Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya kamati hiyo uwakilishi, tungeomba watu 11 washuke pale chini. Sheikh Arif Suria, mkurugenzi wa dawa ofisi ya Mufti, mshauri mkuu wa kamati, Profesa Sheikh Nurdin Mangochi washuke pale chini, Sheikh Aklu Maalum, Sheikh wa mkoa wa Rukwa, Sheikh Hassan Barazi, Sheikh wa mkoa wa Mbeya, Sheikh Isa Kwezi, Sheikh wa mkoa wa Simiyu, Sheikh Mahmud Amri Waziri, Zawiyatul Qadiria Mabibo, Alhaji Burhan Amri Mlau, katibu BAKWATA Singida, Sheikh Hussein Njunje, Sheikh wa Arusha Jiji, Sheikh Hassan Kiburwa, Sheikh wa Kigoma, Ustadh Riyad Ismail Daud kwa niaba ya Ona Dodoma, na Ustadh Harith Nkusa, mwandishi maalum wa Mufti. Kwa jambo letu tutalifanyia pale baada ya moja.
Sallallahu ala Muhammad. Mfanye kazi nzuri mlioifanya tokea mwanzo mpaka leo tunakuja kwenye maulidi. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Kaimu Mufti wa Tanzania Sheikh Ali Khamisi Ngeruko hafidhakallah, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Katibu Mkuu na viongozi wote wa baraza mlio meza kuu. Leo ni siku ya kipekee, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa mashehe wahamasishaji wa maulidi haya ya kihistoria, maulidi ya kimkakati ambayo ilikuwa na wajumbe 119 toka nchi nzima waliofanya umma huu uweze kukusanyika hapa. Waliopo mbele yako Mheshimiwa Kaimu ni kwa niaba ya hao 119, tusingeweza wote kukusanyika hapa. Mheshimiwa, tuna tamko letu la kamati ya uhamasishaji kama ifuatavyo. Kamati maalum ya kitaifa ya watu 119 ambao ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Mufti Dr. Abubakar Zubeir na wapenzi wa BAKWATA, kamati ambayo imejitolea kuhamasisha maulidi ya kitaifa mwaka huu. Kwa makusudi kabisa imekusudia kumpa tuzo Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar Zubeir. Tuzo hii ni kutokana na maelekezo yake thabiti yaliyofanikisha maulidi hii ya kimkakati ambayo kauli yake ni maulidi na uchumi. Aidha, tuzo hii imetolewa kwa kuzingatia juhudi kubwa aliyoifanya tangu alipopata wadhifa huu, kuunganisha Waislamu wote nchini pasina kujali taasisi au madhehebu yao, pamoja na kujenga uhusiano mwema na serikali yetu tukufu, taasisi za kiraia na hata waumini wa dini nyingine. Kamati pia inampa tuzo Katibu Mkuu wa BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir Mruma kwa uratibu mzuri wa maulidi hii na uchapakazi na uhodari unaojipambanua pamoja na utiifu na uaminifu wake mkubwa kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na uwezo mkubwa aliyouonyesha wa kuwaongoza vyema watendaji wa ngazi zote. Pamoja na kuwakabidhi tuzo hizi viongozi hawa, kamati inatoa shukrani za pekee na pongezi maalum kwa Kaimu Mufti Sheikh Ali Ngeruko kwa kulitumikia baraza na Waislamu kwa kipindi kirefu kwa juhudi kubwa, umakini na kwa uaminifu mkubwa. Pamoja pia kamati inalishukuru sana Baraza la Ulama kwa namna linavyomsaidia Mheshimiwa Mufti katika kuongoza Waislamu wa nchi hii. Allah awape umri mrefu viongozi hawa na viongozi wengine wa BAKWATA pamoja na viongozi wengine wa taasisi za Kiislamu kote nchini na viongozi wetu wa serikali, hasa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amin. Amin.
Baada ya kusema haya, namuomba sasa kwa niaba yangu kama mwenyekiti, nimuombe mkurugenzi wa dawa amkabidhi Mheshimiwa Kaimu Mufti. Sasa kumshusha kule ni tabu, nadhani ampelekee kule.
Zawadi ije huku na
Kwa hiyo umpelekee kule alipo, pamoja na ile ya katibu mkuu pia ipelekwe kule alipo akabidhiwe.
Arif Suria analeta zawadi.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Kaimu Mufti, kazi yetu tumemaliza. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio hilo, tunashukuru kwa kazi nzuri. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana Nyuma ya kaimu mufti kuna wanachuoni chungu